Ukihojiwa na vyombo vya habari vingine unatulia sana, afu neno thank you kwa nguvu kweli unalitaja, lakini ukihojiwa hapa mwili mzima unatikisika.
Unataka kusemaje yani? Yani what is your point?
Hapo unaweza kutulia kidogo.
Unajua Kiswahili ni lugha mama yangu mimi. Yaani nimezaliwa naongea Kiswahili. Kwa hiyo ninapoongea Kiswahili, yani naweza nikaongea Kiswahili huku nakimbia na maneno yanatoka vizuri. Sasa unapozungumza English kwa mfano, unatakiwa ukae utulie kwa sababu English ni lugha ya kusoma. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo ukijitingisha kidogo unachukua past tense unaziweka kwenye future, unachanganya na sijui na simple participle tense, unavuruga mambo, watu hawakuelewi, wanakuona bogus. Kwa hiyo unatulia kidogo, sio kwa utingisha ubongo. Kwa hiyo tofauti ni lugha tu. Yaani Kiswahili hiki naweza nikazungumza vyovyote ninavyoweza, na Kiswahili kinakusupport uzungumze kwa midomo, kwa